Tũgũka.
Mko sawa sawa? Habari ndugu yangu, kazi iko sawa? Marwani. Hii mambo mnaona inaendeleaje hapa? Inaendelea vizuri? Inaendelea kabisa mzuri? Huduma iko sawa lakini because nataka kusikia kama kuna malalamiko nijue malalamiko iko wapi. Dawa, mkiingia dawa unapata? Eh? Iko shida ya dawa? Iko hii shida imetoka wapi tena? Dawa tumeleta na lori mara mbili.
Labda umeandikiwa dawa
Dawa hajafika, hawajafika kwa dawa bado.
Nataka nijue kama kuna,
ama bado hamjaandikiwa dawa?
nataka nijue mtu kama kuna mtu ameandikiwa dawa na kwenda ukaambiwa hakuna. Ha? Friday. Kwa vile kitu ile nilisema, nyinyi mliona tuliwachilia madawa hapa kwa malori karibu malori 20. Ndio nataka tuhakikisha kwamba hiyo madawa ikifika kwa hospitali inakuwa ni ya kutibu watu. Ya, sio ya kwenda pahali pengine. So nani hapa ameambiwa anunue dawa? Nataka nione. Hebu nione kama uko na karatasi yako. Huyu. Shika hiyo. Nataka nione kama kuna karatasi umeandikiwa mahali ukaambiwa ununue dawa, acha nione.
Nilinunua jana usiku kwa chemist hapa nje.
Ulikuwa umekuja hapa?
Jana usiku.
Ulikuwa hapa kwa hiyo hospitali? Nani mwingine? Nani mwingine alikuwa hapa?
Songa songa hapa karibu mama. Songa hapa karibu.
Nani mwingine alikuwa hapa akaambiwa kama kuna mtu alikuwa akuja akaambiwa anunue dawa?
Mimi.
Leta hii karatasi ile ulikuwa nayo. Wapi ile karatasi ulinunua nayo? Wapi maandishi uliandikiwa? Ha? Ni Thika. That was on 24th of December. December 24th. Yeah. Yeah.
Kuna madawa, wagonjwa wamekuwa wengi sana.
Yeah.
Kuna madawa tuna expect zinakuja tena. Suppliers walikuwa wamefunga
Yeah, lakini suppliers wote kwa Dr. Murega na Dr. Nyaga. Supplies ya hospitali tulisema supply ya hospitali inapita kwa ofisi yangu. Mimi nataka kuona. Ndugu yangu, sitaki kusikia supply inaitishwa mahali pengine kando kabla sijaona na macho. Hiyo supply yote ipite pale, nione na macho. Ndio tukiona na macho ndio hii supply, tuitishe dawa ikuje na tuone imefika. Ndio hiyo dawa. Sawa sawa. So hii hadithi ya mtu kama mtu alienda mahali akaambiwa anunue dawa, sitaki kusikia pahali popote. That must come to an end in Kiambu. Sawa sawa. Yes. Unless ni dawa moja kati ya dawa milioni 10 yenye haiwezi kupatikana Kenya. Sawa sawa. Yes. But as long as it is a drug that a patient is coming here from Kiambu to get, it doesn't matter. Hata kukikuwa na influx, even if people come many from where, this is our duty to treat our people. Because huwezi kuwa unaweka huyu laini ati wewe ni wa Kiambu, wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi, wewe ni wa wapi. The people are here already and they are sick. That's why we are a level 5 hospital. Yes. Yeah, you can't nini. But I don't want to hear your story ya mtu kwenda kununua dawa kwa hii mahali yetu. That must come to an end. Yeah, completely. Yeah, sawa sawa.
Nauliza kama tuseme nimekuja kwa hospitali nimeandikiwa dawa, nafaa nilipe dawa huku ndio?
Yes. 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 Yes, unajua sasa ukikuja hapa kama umefika kwenye hospitali, usitumwe nje kununua dawa. Dawa nje iko kama mara tatu juu ya bei ya hapa.
Kwa hivyo nafaa nilipe dawa hapa.
Hii bei ya hapa ni bei ya serikali na hii ni ile sisi tumenunua nayo. So sasa kama dawa hapa ukiambiwa ni ya shilingi 500, ukienda nje utanunua shilingi 2000 ama 2500. Ndio nimesema dawa isinunuliwe nje yote. Nikawaachilia malori karibu 23 ya madawa ndio itembee kwenye kila hospitali, hata ile ndogo. Na ndio mimi natarajia tukifikia kama another 2 weeks, watu wanafaa kuwa mtu amepunguka hapo, unaenda kwa ile ka hospitali iko karibu nawe, hata kama ni dispensary. Kwa vile hata huko tunaweka madawa kwa hizo dispensary, ndio watu wasikuwa wanakuja hapa kwa nini, kwa level 5. So Mimi nitamonitor hapa kila siku hapa, hiyo Thika na Gatundu, Liron huko nini Tigoni, tuone na namna gani tuhakikishe. But bwana Med, hiyo that we agree together with the nini, that's why I've come over here.
Yes.
We ensure that that becomes a story of the past. Dr. Murega, Dr. Nyaga, that must be history in our hospitals. My friends, please, this must happen. Yeah, it must happen. And I'll be monitoring. Then nataka tutawapatia ile namba yetu ya emergency, ile hotline. Ndio ukiingia kwenye hospitali umeambiwa ukanunue dawa, tuma message kwa hiyo hotline, ndio tujue nani na, ni hospitali gani hiyo imetuma mtu akanunue dawa. Nani wapi Grace? Wapi nani wapi Jogona? Wapi wapatie watu hawa hotline yetu. Yes. Si muko na hiyo hotline yetu? Patia watu hapa hiyo namba ya hotline ya county. Ndio tujue, ndio kila mtu awe anajua hiyo hotline. If you ukienda kwa hospitali yoyote uambiwe nunua dawa, tuma message. Nimeenda hapa, nimetibiwa kwa hii hospitali, kama ni Gatundu nimeambiwa ninunue dawa. Ndio mimi nifuate kutoka hapo. Madawa tukitoa lazima iende kwa matibabu ya watu. Yes. So nyinyi mumaliziwe hapa, mimi nitafuatilia hiyo. Sawa sawa. Ndio mnaona nimejilete. Tuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa sawa. Sawa watu wetu? Sawa sawa. Okay. Na mumejiandikisha kwa hii, mnaona tulipeana universal healthcare. Mliona tunaandikisha watu pale kwa hii kadi yetu ya universal healthcare, ama hamjaona? Jameni, okay, kwa vile juu ya sikukuu tulisimamisha mpaka tarehe 9. Tukianzia tarehe 9 tunaandikisha watu kwa kila mtaa na tutatangaza mpaka kwa redio. Tafadhali ukisikia kama imekuja hapo karibu na kwako, tokea. Na inahitaji tu mtu mmoja kwa familia. Kama ni mama ukitokea, hakuna haja ya mzee kukuja ama watoto. Mzee akijiandikisha aseme bibi yangu ni huyu na majina ya watoto ni hii, hiyo mambo imeisha. Sawa? Yes, kila mtu ukuwe na kadi yako ya Universal Healthcare, ya NHIF. Tutatengeneza tuiunganishe, baada ya hiyo tufanye scheme moja, ndio kila mtu anapata matibabu kwa ile njia inayofaa. Kwa kadi yako peke yako unapeana hivi, unatibiwa. Hii mambo ya kuitisha pesa, hiyo kitu inakwisha. Na hapa nimesikia kuna pesa mnaitisha 1000 sijui ya nini. Ni gani hiyo? Ya cash ni nini? Hii pesa yenye mnaitisha mbeleni at 1000. Is there 1000 you asking for?
No.
Before somebody is seen? Lab. Okay. No, hiyo ni ya lab, lakini kabla mtu hajaonekana hakuna pesa inaitishwa? Hakuna. Okay. Tusiitishe watu pesa kabla mtu hajatibiwa. Mtu akikuja kusemekana kabla daktari hajamuona kuangalia shida yake ni gani, mtu asiitishwe pesa yoyote. Yeah. Na hiyo kitu ya kusemekana ati mtu amekaa kwa casualty hajaonekana, hiyo kitu ikwisha kabisa, Bwana Murega. And that's why I'm here, my friend. Metsu, how many of you are normally on duty at any one time?
We usually have, in the casualty at least, we have a team of 2 doctors, sometimes 3, but every department is covered.
Yeah.
So as we require the patients to be seen from the surgical department, we call the surgeons to come and see the patients. But the duties are adequately covered.
Yeah. Now we have been having a problem of people coming here to the casualty and somebody stays there unattended for a long time. Yesterday we had a case. And that is why I've come here. Where somebody is said to have come here at 1 in the afternoon, they were treated at 10:30 in the evening. Yeah. And they were here waiting to be treated. Yeah.
They were actually treated, they were seen. They took a bit of time to be investigated. But it's the normal, when we check the file, the normal times were actually followed. But we can review the file.
No, I saw that. I saw that online, that somebody came here from 1 and they were being seen at 10:30 in the night. Yeah. That will not cut. Yeah, that will not cut. We agree that you haitakuwa will not be seen. We want if you have staff here who are supposed to see people, people must be seen promptly on time when somebody has come. Service turnaround time here Should be not more than, in any one circumstance, more than 2 hours for a patient to come here and be processed, unless somebody is going to be admitted, has a major case, but routine visits, for somebody coming to be seen for simple diagnosis and simple diseases, 2 hours is too long for somebody to be here. Yeah. We have a big facility, we have everything that we need. That must be the mantra of the hospital. Yeah. That's how we are going to proceed. Poleni wananchi, itakuwa sawa sawa. Tutafuatilia mpaka ikuwe sawa sawa.